Yuko hapa, alikuwa anapitia msemo. Shehe, mbona umerudisha simu haraka?
Nilikuwa naangalia msimamo wa ligi.
Msimamo umekutisha.
Yes, yani football.
Mbili.
Alama mbili zimebaki, alafu kila nikiuangalia uwanja nasema hapa napo siku hizi pamekuwa pagumu kweli, sio kwa nini yani. Hapajawahi kuwa pepesi pepesi kama zamani. Pamekuwa pagumu.
Zamani ilikuwa mtu akija huku mnajua kazi ipo.
Lakini mechi ya mwisho Azam hapa tulimfunga. Mechi ya mwisho hapa kucheza na Azam.
Kwa penalty.
Ilikuwa penalty, tulimfunga kabisa dakika 90.
Na kuna moja ile penalty.
Kuna nyingine ilikuwa penalty, lakini bado kuna mechi ngumu sana. Yaani always niliwaambiaga watu wa Yanga wenzangu, nikaambia bwana wanangu tuna mechi ngumu tusichukulie poa. Tulivyoenda kucheza mechi na Fountain Gate, kuna namna ambavyo tulijiona. Umeelewa? Yaani unaiona timu yako, si unaipenda, unaijua. Yaani huwezi ukawa Yanga afu timu unaifuatilia kuna vitu vione. Mechi ni ngumu. Hata leo watu wasichukulie poa, mechi ngumu. Wanamwambia mwanangu hapa, kanambia Godi Yanga, huyu amenipigia simu, hana raha, hana amani. Kanifuata mpaka hotelini, huyu kanitoa hotelini yani hapo unapomuona. Hana amani, Godi Yanga tunafanya, ngambia hamna cha kufanya. Yaani sisi mashabiki tuende uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu kwa nguvu zetu zote. Kitakachotokea hapo tukipokee kwamba ni football. Yani lazima mpira kuna muda upe heshima yake. Ni kweli sisi tuna timu nzuri, tuna timu imara. Mistake zilizotokea juzi unajua zimewaongezea watu woga. Lakini kwa mtu wa mpira haupaswi kuwa muoga kiwango kikubwa. Unajua timu inaweza kawa iko pungufu, ikakuheshimu, ikakuongezea heshima. Yaani hasa mnaona walivyotuongezea heshima, wakamwamini Gifted. Baada ya kumwamini Gifted, Gifted akawapa ambacho walistahili kupata. Umeelewa? Lakini sisi kwetu ni kama kuna namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewakosa kwenye timu yetu, wamepunguza energy kwa wenzao. Yaani huwa unajua tunategemeana energy. Wewe ukishika mic kuna kameramani wako ambaye ukiwa naye unakuwaga yeye unakuwa comfortable, yani unakuwa una enjoy kufanya interview na watu. Na football ni hivyo hivyo. Hata kwenye daladala konda na dereva wanategemeana. Yaani kuna namna ambavyo konda akiwa fulani na dereva akiwa fulani wana enjoy. Si umeelewa? So hata football sisi tulitegemea Dickson Job, tulimtegemea Clement Mzize. Yaani kwa kikubwa injury ya Clement imeiumiza sana timu. Yaani kuto kumkosa Clement mzima.
Kosa ya msimu mzima.
Yaani imetuumizia timu. Watu wanaweza kaona kama timu yetu imeshuka hivi. Haijashuka, ila kuna baadhi ya maeneo pia tulikosa watu wetu muhimu. Umeelewa? Sasa hatuna mpaka sasa hivi, na tulionao inabidi wacheze kila siku.
Pamoja na hayo unayoyazungumza Godi, ya mechi ya leo na hicho hicho kikosi ambacho kipo, bado kuna namna Yanga anaweza akashinda ukiangalia upenyo huo.
Uwezo wa kushinda upo, kwa sababu hata juzi mechi bado ilikuwa ni ya kwetu, ila tulikosa pia bahati. Juzi tulikosa pia bahati kwa sababu kama Azam tuliwabana kwelikweli, yani tuliwabana kiasi kwamba mpaka wanakuja kupata red card. Football kila mtu alijua Yanga anaenda kuokota mechi, anashinda mechi. Lakini kilichotokea ni ile ilikuwa kama ni bahati. Yaani bahati haikuwa yetu kwa sababu kila nafasi ambayo tunaitengeneza kuiconvert kwa goli, wakati mwingine ilikuwa nakataa. Na hata tulivyofunga goli la halali bado lilikataliwa. Haikuwa bahati yani. Kwa kama haikuwa bahati unaipokea kwamba hii sio bahati yetu.
Maana kuna moja ile alikama sasa mpaka anaweseka ile ya Lawi ya Lameck Lawi ile. Wamepiga kaweka, amepiga tena kaweka mguu.
Kaeka mguu. Kuna nyingine Allan Okello ilipigwa na Max Nzengeli kama anapiga shuti akapiga pasi. Na mimi napenda sana ile style ambayo kuna muda mnapasiana mpaka kwenye box mnafunga goli jepesi. Sio lazima watu wakanyage. Kwa hiyo ile leo kama Mwenyezi Mungu atatutunuku, tukipata bahati, tukatumia nafasi vizuri, tuna uwezo wa kuondoka na ushindi mkubwa. Always kinatuangushaga ni hiyo kwamba tutatengeneza nafasi nyingi tunazikosa. Tukiendelea kuboresha maeneo hayo tunaweza kushinda, lakini mashabiki wa Yanga wanapaswa kuja uwanjani. Yaani uwanjani ndio panahitaji nguvu ya wachezaji iongezwe na mashabiki. Leo mimi nimechukua Kigoma huku Zanzibar cha dufu. Jukwaa nitakalokaa mimi.
Sio umekamia?
Yaani mimi ninachotaka jukwaa nitakalokuwepo, vibe liwepo. Yaani amshamsha kuwaambia wachezaji tumewaletea ujumbe wa kuwa sisi ni mabingwa wa ligi kuu. Tuchukue ubingwa wetu. Na huyu ndio nimempa hiyo kazi. Tayari kashakipata Kigoma, tuko nalo dufu na yeye nitakuwa naye pa na watu tiketi zote ziko chini yangu. Tawalipia tiketi, nitakaa nao tushangilie.
Kwa hiyo watu watakuwa kana mimi leo jukwani, tafadhali. Ukiona nimekaa mbele yako nataka kuangalia mpira na kuzuia, tafuta jukwaa lingine. Jukwaa langu la 20,000 nimewalipia watu wanapiga ngoma, tukae nao pale tusherekee.
Bwana mtazamaji wa PM, God Yanga kanunua tiketi za mashabiki kwa ajili ya amsha tiketi
20 kwa 20,000 20.
Tiketi 20 kwa 20,000 20.
Lakini Sio GSM, ni upendo tunataka tu timu ishinde.
GSM wa mashabiki. Wa mashabiki.
Shekhe, ni upendo tu nataka timu ishinde.
Ni upendo
Kwa kile Kigoma kina wapigaji ngoma 10 na waimbaji wake.
10.
Alafu sisi wengine tutakuwa tunafuata wale 10 kuimba.
Okay.
Nimewachukulia huku kwa Zanzibar. Ningetoka na wanangu da, lakini kuwalipia boti ingekuwa ngumu zaidi. Kwa hapa hapa.
Bwana Godi anasema mwanzoni kabla hatujafanya naye off record alikuwa anasema anaogopa zile few moments later. Sasa na mimi ndo nataka nimpeleke huko huko kwenye few moments later. Mwanangu, ngapi ngapi game? Ukiangalia angalia yani.
Game iko upande wetu Yanga.
Iko upande wetu.
Iko upande wetu na ninachokiona ni naona tutashinda kwa utofauti wa magoli mawili.
Iwe 3-1, iwe 4-2.
Iwe 3-1, iwe yani Yanga anapata magoli mawili.
Lakini tofauti.
Yani Yanga kwanza kama Yanga magoli mawili anayapata. Itakuwaje kinachoendelea ni kwamba sasa hapo tunaendelea kupokea utofauti wa mabao mawili, iwe 2-0, 3-1, 4-2, 4-0, 3-1, si 3-0, whatever, lakini tutapata magoli kuanzia mawili kuendelea.
Bwana kachukue Kigoma mwanangu. Bwana God Yanga huyu amesha kupa tip kwamba iwe isiwe Yanga lazima apate mabao mawili. Yeye ndivyo ambavyo anaamini kwa kile ambacho anatarajia kwenda kukiona katika mechi ya leo dhidi ya Azam FC. Haya yote pia unaweza ukayatumia kupitia pmbet.co.tz au nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wewe ambaye unatumia simu ya tunaita vunja chawa au simu ya button. Na haya yote yanakupa wewe nafasi ya kuweza kujishindia gari aina ya Toyota IST kupitia promosheni kubwa ambayo inaendelea kupitia PMBet. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki.